Kama ulivyokuwa umefanya. Wapenzi watazamaji wa Travel and Tourism Africa, ninakukaribisha katika kipindi chetu cha Travel and Tourism Africa. Leo niko hapa Tabora, niko katika manispaa ya Tabora, lakini nimekuja kutembelea katika kata ya Itetemya. Hapa nimeambiwa kwamba ni sehemu ambayo ni ikulu, ikulu iliyokuwa ni ya machifu, lakini ili nipate uhakika zaidi na kwenda kuwaona wenyeji hapa ambao watatueleza mambo mengi yanayohusiana na Tabora, na hasa tukitaka kufahamu Wanyamwezi ni watu gani. Karibu sana wewe pamoja nami.
Hapa kata ya Itetemya na ndio Ikulu.
Ndio Ikulu.
Na Ikulu.
Ukiongelea Ikulu, unajua wanaotutazama ama wasikilizaji wakisema Ikulu, unajua tunajua Ikulu iko moja Tanzania na Ikulu nyingine ni Ikulu ndogo.
Ehe. Ndio.
Kwa nini hapa mnaita Ikulu?
Ndio. Ikulu hapa ndio neno limepatikana, neno Ikulu. Kupatikana neno hilo Ikulu ndio hiyo Tanzania.
Hapa? Kwa nini mnaita Ikulu?
Ikulu ya Wanyanyembe
Ikulu ya Wanyanyembe, yani wafalme, wafalme na wafalme ndio ilikuwa makazi yao makuu hapa.
Ah, okay. Ah, ndio alikuwa makazi yao makuu hapa.
Hapa Unyanyembe. Ndio maana ya kusema Ikulu, yani pakubwa au parefu, wakubwa wanakutana mara kwa mara na wazao wa hapa hapa, ndio maana ya Ikulu.
Ninafurahi kusikia hivyo. Parefu. Aha.
Na ndio
kwa Mtemi Fundikira.
Kwa Mtemi Fundikira. Kwa hiyo ndio maeneo haya hapa.
Na ndio Mwalimu Nyerere baba wa taifa, baada ya kupata nchi uhuru, basi ndio akasema Ikulu ile ya Dar es Salaam.
Ah, okay.
Neno limetokana na Ikulu ya Unyanyembe hapa.
Ah, kwa hiyo hii Ikulu ni neno la
La Kinyamwezi.
Kinyamwezi ama ni oh, Ikulu neno, Ikulu neno Kinyamwezi.
Ikulu ni neno la Kinyamwezi. La Kinyamwezi ndio likuanzia hapa, pahala pengine.
Kwa hiyo ndiko hapa lilikoanzia, ndio likahamia kwenda pahala pengine. Basi hapa kuna sifa kubwa sana.
Tena kubwa.
Sikulifahamu hata mimi.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo bwana, mimi nitakupeleka kwa yule anayehusika kabisa na rekodi, kumbukumbu, yupo. Inshallah kama itawezekana, basi karibu nikupeleke ukaonane na msaidizi wa Ikulu hapa, ndio atakayekuja kwa shida yako yote, atakumalizia na mahitaji yako yote.
Asante sana mzee.
Asante sana na Bwana mbele.
Nashukuru. Najua ukikutana na wazee basi unajua kwamba umefanikiwa kila kitu.
Ndio. Ni kweli.
Naomba tuelekee huko.
Asante sana.
Asante sana mzee, nashukuru sana.
Haya.
Okay, asante sana. Wapenzi watazamaji, sasa hapa tunaondoka. Hapa panaitwa Ikulu. Ni neno ambalo nimelifahamu hapa kwamba Ikulu ni neno lililotokana na Wanyamwezi. Ndio maana Mwalimu Nyerere akaamua kuita hata zote kwamba ziwe Ikulu, mahala ambako ni makazi ya viongozi, ambako wanakutana na viongozi wengine, lakini pia ambako kiongozi anakaa na kufanya shughuli zake.
Wapenzi watazamaji wa Travel and Tourism Africa, hapa niko mkoani Tabora na bado naendelea na ziara ya kutembelea vivutio vya kitalii hapa, na hasa pia nafuatilia kuhusiana na wenyeji wa mkoa huu ambao ni Wanyamwezi na mambo ambayo yanafanyika hapa. Nilikofika hapa ni sehemu maarufu sana, na ninamkuta huyu mwenyeji wangu ambaye ni mzee, sijawahi kuonana naye, ndio mara ya kwanza, lakini nina imani atatupatia historia ndefu ya hapa mkoani Tabora. Mzee, nimekuja kwako.
Naam, karibu sana.
Shikamoo, shikamoo.
Mara.
Ndio, mnaendeleaje hapa Tabora?
Hatujambo.
Ndio, mimi natokea Dar es Salaam, ni mtayarishaji wa kipindi cha Travel and Tourism Africa.
Karibu sana.
Tumekuja kutembelea hapa na kuangalia kitu gani kinaendelea.
Karibuni sana. Karibuni.
Tuingie ndani?
Hapana. Mila za Kinyamwezi mnazungumza kwanza chini ya mti, alafu baadaye mnakaribishwa.
Kumbe huko wengine ndani moja kwa moja.
Ndio.
Nashukuru sana. Tukae wapi sasa?
Haya.
Oh, okay.
Mambo mazuri tu.
Sawa sawa. Huu mwembe inaonekana ni mkubwa sana huu mwembe.
Huu mwembe ni mkubwa,
Una umri gani huu?
una miaka mingi, ulipandwa mwaka 1871.
1871. Una umri wa miaka zaidi ya 100 hivi.
Zaidi ya 100, 140 na kitu hivi.
140 kitu. Nani alipanda hii miti?
Huu mwembe ulipandwa na Mwarabu.
Ulipanda Mwarabu. Unaweza kumkumbuka Mwarabu huyu?
Alikuwa anaitwa Said Salum Muhammad.
Saidi Salum Mohamed. Ndiye alipanda hii miembe hii. Maana naona kama iko mitatu.
Ndio.
Kuna huu hapa, kuna huu hapa na kule nyuma pia.
Yote hiyo mitatu ilipandwa mwaka huo.
Ilipanda mwaka huo. Huu unaitwa nani mzee? Maana hatujaongea jina lako hapa.
Mimi naitwa Hamisi Mohamed Kaloka, mhifadhi msaidizi mambo ya kale mstaafu.
Mhifadhi msaidizi wa mambo ya kale mstaafu. Wa mkoa, wa wilaya, wa kijiji, wa mahala gani?
Wa mkoa.
Wa mkoa. Wewe ni Mnyamwezi?
Ndio, mimi ni Mnyamwezi.
Mnyamwezi wewe.
Ndio.
Hebu niambie, kabila la Wanyamwezi, hili ni kabila gani hili?